Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao unanitizama wakati huu. Ni kipindi chetu tena ambacho ni huu ni wakati wako. Namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao unaniangalia wakati huu. Pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya mkurugenzi wetu wa Divine TV ambaye ametupa nafasi na kibali hichi kwa ajili ya kuzungumza na wewe ambaye umekata tamaa, wewe ambaye unalia, wewe ambaye unasema haiwezekani, wewe ambaye unasema maisha yangu sasa basi, wewe ambaye unasema narudi nyumbani kwetu kwenye ndoa hii imenishinda, wewe ambaye unasema huyu mwanamke simuhitaji kabisa, wewe ambaye unasema ya kwamba huyu mtoto natamani hata afe, wewe ambaye unasema maisha sasa yamekuwa mazito siyawezi. Sasa wewe ndo ninakuhitaji kwenye kipindi hichi kwa sababu kinakuhusu. Tunapozungumza juu ya Kristo Yesu, tunaamini kabisa mambo yote yanawezekana. Basi wewe ambao unanitizama unaweza kunitafuta kwa namba zangu ambazo zinapita chini ya screen. Pia hizi ninavyokutajia ni 0715 033 033. Ukipiga hizi namba nitakusaidia, nitakusikiliza, nitakuombea na Mungu atakwenda kufanya kitu kikubwa zaidi. Na zaidi ya yote tunakuhitaji kanisani. Ni Kimara Temboni Saranga. Ukipanda gari popote ulipo, uliza tu Kimara Temboni. Ukishuka mahali pale, we uliza yoyote, nipeleke kwa Nabii Joachim. Utafika kanisani na tutakuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Nitazungumza juu ya mguso. Kuna vitu vingi kwenye maisha yetu ya leo tunavigusa. Chochote ulichonacho unakigusa, unakishika. Simu yangu nimeishika. Leo niko kwenye na Biblia na diary, ni lazima nivishike. Ili uwe na mwendo, lazima kuna vitu lazima ukubali kuvishika. Sasa leo tunapokuja na somo langu hili, ninasema ninahitaji mguso. Kwa hiyo ukinipigia simu yangu 0715 033 033 utakutana na Mungu ambaye atagusa maisha yako. Kile ambacho unapitia kigumu, basi amini kabisa mwisho umefika. Mungu anakwenda kukuondoa kwenye hilo tatizo ulilonalo, kwa sababu kuna mguso ambao utakwenda kugusa maisha yako, kuna mguso ambao utakwenda kukuinua tena, kuna mguso ambao utakwenda kusababisha vitu ambavyo vilikuwa vimeshindikana vinakwenda kuwezekana. Kuna mguso ambao utakufikia hapo nyumbani mwako wakati nazungumza, utajisikia kabisa kwamba kuna hali fulani imepita, uzima umeingia. Nitakapoendelea tu kuongea, kuna mambo fulani fulani yataanza kutokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo unaweza kuwapigia watu wawili watatu, ukawaambia mchungaji yuko kwenye kipindi, ili na wao waweze kupokea uponyaji kama vile ambavyo wewe leo utapokea katika jina la Yesu. Na ninamwomba Mungu sana aendelee kubariki kipindi chetu hichi. Wewe ambao unasema sasa nahitaji kumsikia mtumishi wa Mungu kila mara akiwa anazungumza, unaweza ukatuma sadaka yako, ni nzuri sana na tutakuombea na Mungu atafanya kitu kikubwa. Kadri ninavyoendelea kuhubiri ndivyo na wewe utakuwa unahubiri pamoja na mimi. Leo kuna watu wengi hawajaelewa formula ya Mungu. Mungu anatamani kabisa kila mmoja aweze kuzungumza. Sio kila mmoja utapata nafasi ya kuzungumza, lakini ukitoa sadaka yako utakuwa umejiconnect pamoja na mimi katika kusaidia watu wengine ambao watakuwa wana matatizo na watakwenda kupokea uponyaji, na ile sadaka itakuwa wewe, baraka zote zitakuja kwako. Mungu akubariki sana. Tuendelee na somo letu. Leo nitasoma kwenye kile kitabu cha Luka 7 mstari wa 11 hadi wa 16. Nazungumza mguso. Kuna mguso ambao unaweza kumgusa mtu ukamshtua, lakini pia kuna mguso ambao unaweza ukamgusa mtu ukasababisha furaha au surprise. Yule mtu anapogeuka anakutana na kitu ambacho hakukitarajia, alafu ni kitu kizuri anakihitaji. Kuna mguso ambao Mungu anamgusa mwanadamu kwa njia moja hadi nyingine kwa ajili ya kumhamisha kutoka kwenye mgandamizo ambao alikuwa nao, ambao ulisababisha maumivu, ulisababisha mateso, ulisababisha yule mtu kuwa katika hali ngumu.
ulisababisha yule mtu kufilisika biashara yake. Mungu anapoingia kwa mtu akimgusa, maisha ya yule mtu huwa yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninapozungumza mguso, nazungumza kuguswa katika roho. Leo kuna watu wengi wanatamani sana kuguswa. Ni mguso wa jinsi gani ambao unatamani Mungu akuguse? Leo tuna mifano mingi kupitia neno la Mungu. Nimesema kwenye kile kitabu cha Luka, hichi kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 11 hadi wa 16, utaona mguso ambao ulisababisha muujiza kwenye maisha ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na huo muujiza natamani uwe kwako leo katika jina la Yesu. Biblia inasema baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na walipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti akichukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomuona alimuhurumia, akamwambia, usilie. Akakaribia akagusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama, wakasema, kijana, akasema, kijana, nakuambia inuka. Huu mstari wa 14 ndio ninaoutaka. Akakaribia. Yesu ndio aliokaribia lile jeneza, akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama, akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Mstari wa 15 narudia, yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi yote za kando kando. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari nzuri sana ambazo zilikuja kwa huyu mama ambaye alikuwa ni mjane. Huyu mama alikuwa mtoto wake amekufa. Kuna watu leo ukiangalia, ukisoma vizuri kwa makini, unaona kwamba kuna watu walikuwa tayari wameshachimba jeneza, wamechimba kaburi. Kuna watu walikuwa tayari wameandaa jeneza. Kuna watu walikuwa tayari wamejiandaa kwa ajili ya kubeba maiti. Yawezekana leo maisha yako kuna watu tayari wameshakuandalia mipango. Kama huyu jamaa, huyu kijana, watu wote wa mji walijua kabisa amekwisha kufa na tayari kila kitu kimeshaandaliwa, jeneza limeandaliwa, kaburi limeshachimbwa, wabeba beba maiti wameshajiandaa na wamemchukua tayari maiti tayari kumpeleka. Biblia inasema yule Yesu alikuwa akipita zake na njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla anakutana na maiti inapita kwenye lango la mji. Huyu mama alikuwa ni maarufu sana, alikuwa akilia na watu wakiomboleza pamoja naye, wakielekea kwenda kuzika. Biblia inasema Yesu alipomuona yule mama, Biblia inasema jambo la kwanza alimuonea huruma. Natamani leo Yesu aingie nyumbani kwako kwa sababu ya huzuni ulionayo, kwa sababu ya mateso ulionayo. Mungu asababishe mpango mzuri uingie kwenye maisha yako. Ilikuwa ni huzuni kwa Yesu baada ya kumwona huyu mama ambaye alikuwa ni mjane, tayari ni kijana pekee aliyebaki naye, naye tayari umauti umemfika. Yawezekana una biashara moja, hiyo hiyo ndio ambayo unaitegemea kulisha familia yako, na yenyewe imefika wakati imeshafilisika tayari, umeshaingia kwenye misongo ya mawazo.
Leo hii kuna watu wengi wanakufa kwa sababu ya depression, hali ngumu, uchumi unayumba. Tayari kama baba wa familia au kama mama wa familia ambaye unategemewa, hiyo hali lazima itakuathiri. Lakini ashukuriwe Yesu Kristo ambaye anatufundisha leo kupitia hili andiko. Huyu kijana alikuwa amekufa, mama ana huzuni, kilio tayari kimeingia kwenye familia, tayari alimpoteza mume wake na sasa anampoteza mwanaye. Yesu alipomwangalia akamwonea huruma. Kuna nyakati tuhitaji huruma za Mungu kwenye maisha yetu, kwa sababu tukikaa wenyewe peke yetu itakuwa lazima mauti ya kuingie. Lakini ukimkubali Yesu kwenye maisha yako, ukamfata Kristo Yesu, maisha yako yanaweza kubadilika, uchumi wako unaweza kubadilika. Chochote ambacho kimekuwa kikileta mateso kwenye maisha yako kinaweza kuondoka na inawezekana. Kama huyu mama alikuwa hana taarifa yoyote, lakini Yesu alipomuona tu, Biblia inasema alimuonea huruma. Yesu akalikaribia jeneza, akalishika lile jeneza. Biblia inasema Yesu alipogusa tu lile jeneza, hata wale waliombeba yule maiti walisimama. Wakati wamesimama, Yesu akazungumza akasema, kijana inuka. Akainuka yule kijana ambaye alikuwa amekufa, akawa na upumzi tena ya uhai. Kumbe maisha yetu tutakapomtegemea Kristo Yesu, maisha yetu yanakwenda kufufuka. Hata kilichokufa kabisa, watu wanakitizama kwa nje, wanaona kimekufa. Watu wamebebelea mambo yako, taarifa zako, wametembea kama vile mtu aliyebeba jeneza. Leo Yesu natamani aingie kwenye maisha yako, aguse hilo jeneza ambalo limekuwa likitesa maisha yako, iwe ni uchumi, iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni mtoto anakusumbua. Natamani kabisa kupitia somo la leo Mungu aingilie kati maisha yako na uinuke tena pale ulipo, upate nguvu mpya kupitia somo hili. Natamani mguso uingie kwenye maisha yako, hata kama umelala kitandani, kupitia neno hili la leo Mungu aguse maisha yako. Yesu akuhurumie hapo ulipo. Ni kweli umeteseka, ni kweli umeumizwa, ni kweli ndoa yako inasumbua, ni kweli watu wanakunyoshea vidole, lakini yuko Mungu ambaye anaweza kubadilisha umauti ambao umeingia kwenye mji wako na ukawa tena mpya. Fikiria huyu mama ambaye alikuwa tayari kijana amekufa na akili yake ilishapokea kwamba kijana amekufa. Sasa anza kuwaza ile biashara ambayo unaililia, anza kuwaza ile kazi ambayo ulikuwa unaitafuta sana na ameingizwa mtu mwingine. Anza kuwaza ile nafasi yako ya vyeti vyako, umeneja wako, ulikuwa ni meneja kabisa, lakini umeshushwa cheo, alafu yule aliyekuwa unamuongoza ndiye anakuongoza wewe. Lazima hapo upate shida kwenye mwili wako, lazima kuna mabadiliko yatokee. Tunapoleta habari hizi nyumbani mwako, tunatamani kabisa maisha yako yageuzwe, uchumi wako ugeuzwe, nia yako igeuzwe, kama huyu mama ambaye alikuwa tayari taarifa zilishaingia kwake ya kwamba tayari kijana amekufa, na wale wanaobeba beba maiti wameshamchukua kijana, wamemweka kwenye jeneza, wanaenda kuzika. Watu nyuma ambao wanamfariji mama nao wako nyuma, wanaambatana na mama katika huzuni yake, wanaenda kumzika yule kijana. Kumbuka kabisa kaburi lilishachimbwa. Bwana Yesu asifiwe. Natamani leo kila adui yako aliyochimba kaburi kwa ajili ya wewe kuingia, aingie yeye badala yako katika jina la Yesu. Inawezekana. Leo tunatamani kabisa kila ambaye maisha yake yamekuwa yakiyumbayumba, kupitia maandiko haya nitakayozungumza na wewe leo, anza kubadilisha mindset yako, anza kumwona Bwana kwa kiwango kingine, anza kumwona Mungu anaweza kutenda mambo makubwa ya ajabu ambayo hata akili za wanadamu haziwezi kufikirika. Kama hawa vijana waliobeba maiti, hawa vijana nahisi kabisa Walikwenda kubadilika, walikwenda kuokoka, walitambua kabisa Yesu Kristo ndio huo ufufuo na uzima. Chochote ambacho kimekwama kwenye maisha yako kinaweza kuinuka kabisa. Unaweza kunitafuta kwa namba zangu za simu ni 0715 033 033. Nipigie simu, nitakusaidia. Haijalishi umbali, lakini mguso wa Yesu unaweza kukugusa uko uliko. Hata kama umekata tamaa, maisha yako yanaweza kuinuka tena. Piga hizi namba za simu 0715 033 033. YouTube yangu andika Pastor Meggy, utanipata pale kwa ajili ya mafundisho yangu. Unaweza kusubscribe, unaweza kushare, unaweza kufanya chochote kwa ajili ya kuendelea kupata vipindi vyangu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha sana. Leo ni mguso wa ajabu sana unaokwenda kukugusa hapo ulipo. Wewe ambaye mnasema kwamba haiwezekani, mchumba wangu ameniacha, alishalipa mahari, alishafanya nini na nini. Hizo ni process tu, lakini Mungu anaweza kurejesha kwa upya. Chochote ambacho kilikufa kwenye maisha yako kinaweza kuinuka tena. Kumbuka kabisa, kaburi lilishaandaliwa kwa ajili ya kijana kwenda kuingizwa kwenye lile shimo, na wale wafukiaji tayari wameandaa zile chepe kuchota mchanga kumwaga kwenye lile shimo kwa ajili ya kufukia ule mwili. Lakini leo Kristo Yesu alipoingia kwa yule kijana, ule mguso wake, alipogusa tu lile jeneza, hata wale waliobeba jeneza walisimama, walinyamaza. Na yule kijana alipoinuka, Yesu alipomshika akampeleka kwa mama yake. Furaha ikaingia tena kwa mwanamke ambaye aliitwa mjane, kwa mwanamke ambaye alikuwa amepoteza kijana wake ambaye alimpenda sana, kwa mwanamke ambaye alitamani kabisa kuona furaha yake ikiendelea. Na nakuhakikishia yule mwanamke aliendelea kupata furaha isiyo ya kawaida, kwa sababu kuna mguso uliingia kwenye maisha yake. Ndio maana tunapozungumza na wewe habari za Kristo Yesu, tunatamani kabisa chochote unachofanya kwenye maisha yako, wewe sio mjanja. Ukimkubali Yesu kuingia kwenye maisha yako, atabadilisha kile ambacho kinakutesa, hakitakutesa tena. Yale ambayo unayasumbukia hayatakuumiza tena, katika jina la Yesu. Inawezekana katika jina la Yesu. Haleluya. Tukiendelea kusoma hapa, tunaona kwenye kile kitabu cha Luka 6 na ule mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mguso, natamani uguswe leo. Maisha yote yatakwenda kubadilika. Kile ambacho kinakuumiza leo, wale adui waliokaa na kukuonyoshea vidole leo, vidole vingine vitawageukia wao, na wao watatumbukia badala yako. Haleluya. Tukisoma kwenye kile kitabu cha Luka 6 na ule mstari wa 6, anasema ikawa siku ya Sabato nyingine aliingia katika sinagogi akafundisha, na mlikuwamo mtu ambaye mkono wake wa kuume umepooza. Na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kwamba ataponya siku ya Sabato, kusudi wapate neno la kumshtaki. Nisikilize vizuri. Lakini yeye akatambua mawazo yao, akawaambia yule mwenye mkono uliopooza, ondoka, simama katikati. Akaondoka akasimama. Haleluya! Akaondoka akasimama. Ndipo Yesu akawaambia, nawauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza? Haleluya! Na mimi nakuuliza wewe ambao unanitazama wakati huu, haya ninayoongea kwako, je, yanawezekana kutokea kwako? Inawezekana. Nguvu za Mungu huwaga ni nguvu za Mungu, zinapenya mradi tu wewe uamini ya kwamba inawezekana. Nitakapozungumza mwisho wa kipindi hichi, nitakuombea, na nitakapokuombea, amini kabisa kuna mguso ambao utaingia kwenye maisha yako, yatakwenda kugeuzwa.
Kile ambacho kilikuwa kikikutesa, kile ambacho kilikuwa kikikuumiza, kile ambacho ukipendi kitaondoka. Sasa Yesu anawauliza, je, ni halali kuponya siku ya Sabato? Haleluya! Ndipo Yesu akawauliza, ninyi je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza? Akawakazia macho wote pande zote, akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akanyosha mkono wake ukawa mzima. Wakajawa na uchungu, wakashauriana wao kwa wao, wamtendeje Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo vinashangaza, na leo najua kabisa Mungu atakwenda kukushangaza, maana kuna mguso ambao utaingia mahali hapo ulipo, popote ulipo ambapo unaniangalia wakati huu. Huu mguso utakuwa ni mguso wa kwenda kusababisha vile vilivyoshindikana vikawezekana. Hata kama uko mbali, uko Iringa, uko Mbeya, uko Sumbawanga, uko Iringa, uko Botswana, uko Marekani, hii TV yetu inashika hata huko. Leo Mungu anakwenda kusababisha muujiza. Wewe ambaye una jini mahaba, kupitia mwisho wa kipindi hichi na kuhakikishia kabisa hicho ambacho kinakutesa kinakwenda kuondoka. Yesu akawauliza watu, je, ni halali kuponya siku ya Sabato au la? Bwana Yesu asifiwe. Na mimi natamani leo utambue kwamba kupitia mguso ambao utakwenda kugusa maisha yako, Yesu Kristo ndio Bwana wa Sabato. Saa yoyote, siku yoyote, wakati wowote ni wakati wa mguso wa Yesu Kristo kuponya chochote ambacho kinasumbua maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3, anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Anaposema nitakuonyesha, ina maana nitakugusa. Mguso wa Yesu ukiingia kwenye maisha yako, lazima kinachokuumiza kiondoke. Na ndio maana tunapoendelea kusoma utaona kuna mahali tutafika, utaona jinsi ambavyo kuna watu ambao walimgusa Yesu. Yesu pia anatamani sisi tumguse yeye. Unaweza kumgusa Yesu kwa njia gani? Unaweza kumgusa Yesu kwa njia ya utoaji. Unaweza kumgusa Yesu kwa njia ya kuingia kwenye maombi. Unaweza kumgusa Yesu kwa njia ya kufunga na kuomba. Unaweza kumgusa Yesu kwa njia yoyote ile ambayo utamuita Kristo, naye ataitika na atakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Tunahitaji mguso. Yesu anatamani tumuite ili atuonyeshe. Yesu anatamani tumuite ili atuguse. Tunapomuita Yesu ni rahisi kukugusa. Ndio maana Mungu amekupa neema ya kufungua kipindi hichi. Mungu amekupa neema ya kufungua Divine TV, ukaniona wakati huu ninazungumza na maisha yako. Hii ni nafasi yako. Usitulie hapo ulipo, endelea kusikiliza, utamuona Mungu na mguso utaingia hapo ulipo. Natamani kabisa utoke kwenye hiyo kesi ambayo inakusumbua. Huu ni mwaka wa 3, kesi inakuandama, umeshakata tamaa, umeliwa hela zako nyingi, lakini nataka nikwambie uko mguso wa Kristo Yesu, utaingia kwenye hiyo kesi, utabadilisha hao ambao wamelipa pesa zao kwa ajili ya kukudhulumu hicho kiwanja, wamelipa pesa zao kwa ajili ya kukudhulumu hilo gari, wamelipa pesa zao kwa ajili ya kudhulumu hiyo nyumba, wamefanya mambo yao. Leo kuna watu wameingia kwenye mikopo, wameshindwa kulipa, lakini sio tatizo kulipa, kushindwa kulipa. Una kazi nzuri, unalipwa mshahara mzuri, lakini umeshindwa kulipa mkopo wa milioni 2 wakati unalipwa zaidi ya milioni 2. Kuna watu leo wana michezo mibaya sana, wanafanya kama uganga, wanakuingiza kwenye mikopo. Unapompa ile, unapochukua ile pesa inakuja kwako ikiwa ina maneno yale maneno unaposhika ile pesa unajikuta unafanya kile kitu unachokifanya, mwisho wa siku unashindwa kulipa lile deni.
Inabidi umlipe yule mtu kile ambacho mliandikishiana. Yamkini uliandikisha nyumba yako itachukuliwa kwa sababu yule alifanya uchawi, lakini leo mguso wa Kristo Yesu utaingia kwenye maisha yako, utaondoa hilo tatizo kwenye maisha yako na utaweza kulipa lile deni ambalo ulikopa, linasumbua akili yako, linasumbua maisha yako. Umefika hatua sasa una presha, na kuambia utakufa na utaacha dunia inaendelea. Yesu anatamani, anakuita, njooni nyote kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, anasema na yeye atawapumzisha. Ina maana yeye atakugusa na hilo tatizo litaondoka na utakuwa huru. Kama huyu kijana tumeona, ulikuwa ni mguso wa ajabu, ulikuwa ni mguso wa tofauti. Alipogusa tu lile jeneza, kijana aliinuka. Aliyekuwa ni maiti akawa mzima tena, aliyekuwa hawezi akainuka akaenda. Yamkini leo biashara yako imekuwa ni kilio, ni msiba. Naomba Mungu huo msiba uondoke kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nitasoma kile kitabu cha Mathayo. Nataka uone kitu kizuri hapa, napenda hii na wewe utaipenda, najua kabisa. Mathayo 9 na ule mstari wa 27 hadi wa 30. Mathayo 9. Mathayo 9. Wacha nisome kwanza Mathayo 8 ule mstari wa 14. Mathayo 8 mstari wa 14. Nataka uone kitu hapo. Biblia inasema hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamuona mkwewe Petro, mamaye mkwe amelala kitandani hawezi. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Hata ilipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo na neno lake akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone mguso wa tofauti ulioingia kwa mkwewe Petro. Biblia inasema kwenye huu mstari wa 15 anasema akamgusa mkono, homa ikamwacha. Sasa homa na kuguswa mkono kulihusikaje? Leo kuna watu wamefika hatua wana homa. Hiyo homa, hiyo hali ya magonjwa kwenye mwili wako inasababisha na mikono yako. Leo natamani tushughulike na mikono yako. Yesu alipomgusa mamaye mkwe na Petro, alimgusa mkono, alijua kabisa huyu mama kinachomsumbua ni mikono, kwa sababu mikono ndio inayokamata, mikono ndio inashughulikia utendaji kazi wa mtu yoyote, mikono ndio inayotusababisha sisi kusapoti chochote, hata kushika simu tunaweza kushika peni, tunaweza kushika chochote. Kwa hiyo Yesu alishughulika na mikono ya mama mkwe wa Petro. Kwa nini? Kwa sababu leo kuna watu wamepata depression. Leo kuna watu wamelala kitandani, wamepooza. Kumbe tatizo sio kupooza, tatizo uchumi ulipigwa. Uchumi ukipigwa, lazima utakaa ukiwa na waza mawazo mengi. Nifanye nini ili uchumi wangu uweze kuinuka tena? Nifanye nini ili biashara yangu ikue? Nifanye nini ili watoto wangu wale? Nifanye nini ili watoto wangu waende shule? Ndio maana inafika wakati hali ya mwanadamu, misongo ya mawazo inapozidi, inaenda kugusa mshipa wa fahamu. Ule mshipa wa fahamu ukiguswa, ndio unakuta yule mtu anaanza kupata ganzi, mwisho wa siku anapooza. Natamani wewe ambaye una hiyo ganzi kwenye miguu yako, una ganzi kwenye kiuno, una ganzi kwenye mikono, mikono yako haishiki chochote, inatetemeka. Ukikaa hivi kichwa kinatetemeka, chochote miguu yako inatetemeka, Huwezi kutembea, miguu yako, vifundo vya miguu yako vinauma, magoti yako hayawezi kupanda popote, yanauma. Wewe tunakuhitaji kwa sababu tunayo password kwa ajili ya kuondoa hilo tatizo. Tutakwenda kukugusa kwa mguso wa tofauti. Tunayo mafuta special ambayo tukikugusa tu yatakwenda kuondoa tatizo. Unaweza ukasema kwa nini mafuta? Biblia inasema na mtu wa kwenu akiwa hawezi aite wazee, nao wazee waombe kwa imani na kumpaka mafuta mgonjwa huyo, na uzima utaingia kwake. Kwa hiyo mimi nimekuja nyumbani mwako leo kukuambia ya kwamba chochote ambacho kinatesa maisha yako, njoo. Ni Kimara Temboni Saranga, usikose. Itakuwa ni Jumapili ya ajabu. Mungu anakwenda kuonekana isivyo kawaida. Yesu atakwenda kugusa maisha yako. Yesu atakwenda kugusa uchumi wako. Yesu atakwenda kubadilisha hiyo biashara ambayo imefika hatua ya kukuletea wewe kupooza. Huo ugonjwa ulionao unahitaji mguso wa Kristo Yesu tu. Yesu alipomgusa mama mkwe wa Petro, Biblia inasema yule mama aliinuka. Hakuinuka kwa sababu eti Yesu alimwombea, Yesu alimgusa. Kuna vitu vingine haviwezi kutoka mpaka mguso wa mtumishi wa Mungu. Tumewekwa, tumepakwa mafuta kwa ajili ya kukusaidia wewe ambaye unalia. Tumepakwa mafuta kwa ajili ya kukuinua wewe ulio katika hali ya kulalamika. Umelalamika sana. Sasa nikuulize, tangu umelalamika kwa marafiki zako, nani amekusaidia? Ndoa yako inasumbua. Tangu umehangaika kumweleza shoga yako juu ya ndoa yako, alikusaidiaje? Zaidi ya yote amekutangaza mitaa yote. Lakini ukija kwa Yesu ukaongea naye ana kwa ana, yeye atakusikiliza, atakugusa. Yamkini hiyo hali ulionayo leo, mikono inatetemeka, miguu yako inawaka moto, ni kwa sababu ya depression. Lakini Yesu alipomgusa yule mama, aliinuka akawahudumia. Kumbe shida ya mama yake mkwe na Petro haikuwa ni homa ya kawaida, ilihitaji mtu wa kuitia nguvu mikono yake. Njoo tuipake mafuta hiyo mikono ambayo imekuwa katika hali ya ulegevu, ikainuke na ikafanye kazi tena. Ukashike fedha zikashikike. Huyo aliyotamka pesa yake ilipoingia kwenye mikono yako, umemkopa ikaingia kwenye mikono yako, aliitamkia ile pesa usiku kucha, alilala usiku kucha, alikesha usiku kucha kwa ajili ya kutamka mabaya juu ya ile pesa. Na leo umeitumia ile pesa, imekuwa kifungo kwako. Pesa yoyote haingii kwako. Leo umekuwa ukilalamika, unasema ili duka sijui nifunge tu, maana sioni wateja. Wakati ulikuwa una wateja wanaunga foleni, mpaka wengine unawaambia njooni kesho. Nataka Mungu abadilishe hayo maisha yako. Piga simu 0715033033, tutakusaidia. Na hizi zinazopita chini ya skrini yako, endelea kupiga. Hata ukikuta inaongea, wewe piga. Mungu anakwenda kugusa maisha yako. Tumesema hakuna umbali kwenye maombi, yote yanawezekana. Huko uliko Yesu yuko hapo. Popote ulipo, piga simu namba hii na tutakusaidia, tutakusikiliza. Mguso wa Mungu unaenda kila mahali. Amini haya ninayoyaongea. Huyu mama mkwe wa Petro aliposhikwa mkono tu aliinuka akawatumikia, wakala wakanywa chakula alichopika yule mama ambaye aliguswa mikono yake na Yesu. Haleluya! Natamani leo adui zako waliokung'ong'a wakasema tutaona kama deni hili ataweza kulipa, lakini sasa utalipa katika jina la Yesu, na aibu zitawarudia wenyewe. Walitegemea kupata hizo skrini zako ndani ya nyumba, walitegemea kuchukua makochi yako, walitegemea kuchukua nyumba yako. Leo Bwana anakwenda kugusa na kubadilisha kile ambacho walikubadilishia. Yesu anakwenda kukibadilisha. Haleluya! Naongea nikiwa na confidence kwa sababu nampenda Yesu na ninamwamini Yesu ninayemzungumza habari zake. Tumeona watu waliokuja kanisani Jesus Power Miracle Church Kimara, Temboni, Saranga. Mungu alizungumza na maisha yao na leo ni watu wengine. Ukizungumza matajiri wa Kariakoo, tuna maduka mengi ya watoto wetu wa kiroho ambao Bwana amewainua tena. Walikuwa wameshakata tamaa, wanataka kufunga maduka yao, lakini leo wanauza isivyo kawaida. Na ukija kanisani utaona na shuhuda nyingi unazisikia kwenye TV, na Mungu anakwenda kufanya na kwako pia. Kile ambacho kilikuwa kifilisike kwenye maisha yako, sasa anza kukiona kwa mtazamo mpya kabisa. Yaani naongea na raha kwa sababu naona kabisa unakwenda kupokea ushindi, unakwenda kuinuka kwa sababu kuna mguso. Piga simu, usiache kupiga hii namba, hata ukikuta iko bize, piga hata usiku, tunapokea kwa sababu tumewekwa kwa ajili yako. Ni 0715 033 033 na Mungu atakubariki. Luka 5:17 anasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo. Walitoka katika kila kijiji cha Uyahudi, cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Mstari wa 18 anasema, na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakitaka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Mstari wa 19 anasema, hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, wakampandisha juu ya dari, wakamshusha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao aliwaambia, rafiki, umesamehewa dhambi zako. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi? Na kuuliza, lililo jepesi ni lipi? Kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi, sio mbinguni, ana amri duniani. Wewe ambao unasema dhambi mpaka nikifa sijui nini, dhambi zinasamehewa hapa duniani. Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwike kitanda chako ukaende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani mwake, huku akimtukuza Mungu. Haleluya! Sasa habari hizi, wewe ambaye uko nyumbani una mgonjwa ambaye amelala kitandani, unasema eti tutamfikishaje kwa nabii? Mbebe kwenye kitanda, godoro, mwingize kwenye gari, mlete. Yesu atakwenda kumgusa na atamuinua. Kuna imani ambayo Mungu anatazama matendo. Hawa watu walimbeba yule mtu, yule mwenye kupooza hakuwa na imani ya kuponywa, lakini imani ya waliombeba ilisababisha muujiza kwa yule aliyepooza. Haijalishi kwamba unatoka mbali kiasi gani, umbali usikusumbue. Kitakachosababisha ni gharama yako wewe ya kujitoa. Hawa watu walijitoa, wakachukua hatua, wakambeba, wakamleta. Walipoona hakuna nafasi, fikiria hatua walioifanya, kupanda matofali, kukopa mikopo kwa ajili ya kumleta yule mtu. Ndugu achangishwe, mleteni. Kuna mguso wa Mungu utakwenda kumgusa na mgonjwa wenu atainuka tena katika jina la Yesu. Hakuna umbali kwenye maombi. Walipomleta kwa Yesu, uzima uliingia. Walipomleta kwa Yesu, hata kama watu walizungumza kwamba huyu mtu hamuwezi kumpeleka, kuna watu wanatamani ufe, lakini ashukuriwe Mungu ambaye amekusikizisha sauti hii leo. Kuna watu watakukatisha tamaa, lakini leo nimekuja nyumbani mwako kukutia moyo, kukutia nguvu, kukuinua tena imani yako iliyo katika hali ya kukata tamaa. Huu ni mguso. Inuka sasa, anza kutembea wewe ambaye ulikuwa huwezi kutembea. Inuka sasa wewe ambaye Umekuwa ukilalamika kiuno, mgongo, inuka. Iko neema ya tofauti. Ninapokwenda kumaliza na kuomba na wewe, Mungu atakwenda kukubadilisha kile ambacho kilikuwa kimekuumiza, kimekutesa, leo kitakwenda kuondoka. Huyu mamaye Petro alikuwa hawezi, amelala, lakini ulipofika ule mguso, Yesu akashughulika na mikono ya yule mama, kwa sababu ile mikono ilikuwa imebeba laana, ilikuwa imebeba hatari, ilikuwa imebeba magonjwa, mikono ilikuwa imebeba mambo mengi ambayo yalisumbua akili ya yule mama, ikasababisha ajisikie udhaifu wa homa. Kumbe haikuwa homa, ilikuwa ni depression tu. Hata ukiangalia wewe, watu wenye ndoa leo unajisikia una malaria, umeshapima vipimo vyote, unaonekana huna chochote. Kinachokusumbua sio homa, kinachokusumbua ni hiyo hali ambayo umeibeba ndani yako ya misononeko, kwamba hii ndoa sasa nimeshaichoka. Leo natamani kabisa hiyo talaka uliyoshika mkononi mwako ichanwe chano katika jina la Yesu, na urudi kwenye ndoa yako ikiwa na raha na amani kabisa katika jina la Yesu. Mungu anakwenda kugusa maisha yako leo. Hautobaki yule ambaye analialia, hautobaki yule ambaye analalamika tu, hautokuwa wewe katika jina la Yesu. Mungu akakubadilishie hiyo hali ambayo unapitia, Mungu akaiondoe katika jina la Yesu. Usihangaike tena katika jina la Yesu kabisa kabisa. Wewe ambaye unanisikia na sauti hii, ni wakati wako sasa. Mwamini Mungu, mwamini Yesu ambaye amekuja nyumbani mwako leo. Ukisoma kwenye Mathayo 9 mstari wa 27, Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Unajua hapa kuna kitu nataka tu nizungumze na wewe ambaye unanitizama. Hawa vipofu walikuwa ni wawili, hawaoni. Yawezekana hata wewe ni kipofu hapo nyumbani kwako, huoni tena hiyo ndoa, huoni tena fursa, huoni tena kununua vitu, huoni tena kuinuka na kwenda kazini, huoni tena lile duka ambalo ulikuwa unalipenda, unalitizama, unalifurahia, unachukua pesa zake, unafurahi, unaenjoy, unasema hakika Bwana amenibariki. Huoni, huoni upofu. Huyu vipofu walimwendea Yesu, hawakubaki nyumbani. Wangebaki nyumbani upofu ungeendelea. Ndio maana nakuita njoo. Ni Kimara Temboni Saranga. Chukua gari popote ulipo, waambie nishushe Kimara Temboni Saranga. Ukifika pale boda boda, bajaji, waambie nipelekeni kwa Mtume na Nabii Joakimu. Watakuleta, utatukuta, tutakuombea, utapata mguso wa ajabu na neno utakutana nalo litakalokutoa hapo ulipo. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata, wakapaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu, akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Haleluya! Yesu anakuuliza wewe uliye kipofu hapo ulipo, chochote ambacho kinagusa maisha yako, kukuumiza, kukutesa, kukunyanyasa, huo ni upofu. Yesu anakuuliza kwenye mstari wa 28, anasema naye alipofika nyumbani, Yesu anakwake. Wewe ambao una swali hapa, Yesu alipofika nyumbani kwake, wale vipofu walimwendea Yesu wakamwambia, Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Mstari wa 29 anasema ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafunguka, naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mmoja wenu asijue. Haleluya! Lakini akataka wakaeneza habari zake katika nchi ile yote. Haleluya! Hawa walikuwa ni vipofu wawili, walikuwa waoni kama vile wewe ambavyo ni vipofu hapo ulipolala.
Unatamani mtu atokee akufariji. Hakuna mfariji yoyote, mfariji ni Yesu peke yake. Mfariji ni Yesu peke yake. Kwenye majonzi ulionayo, mwite Yesu aingilie kati tatizo lako. Kwenye maumivu ulionayo, mwite Yesu, yeye ni rafiki wa karibu. Ndugu watakuacha, watakuchoka, watakubadilisha pempas, mwisho hiyo pempas utabaki nao kutwa nzima, kwa sababu wamechoka. Lakini ukimwita Yesu, mguso wake ukikugusa tu mara moja, kila kitu kitaisha. Hizo pempas hautavaa tena, utashangaa hiyo mirija itarudi sehemu yake, hali yako ambayo ilikuwa inakutesa itaondoka, utarudi, utakuwa mtu mwingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili hii njoo, kwa sababu hawa vipofu Yesu hakuwafata. Wale vipofu walikuwa wana shida ya kuona, walimfata Yesu. Yamkini wewe ni kipofu hapo ulipo, unatamani kuwa tajiri mkubwa sana. Hakuna utajiri wa bure. Kila utajiri unatakiwa utafutwe, na kama utautafuta ni bidii, na hata kuja nyumbani mwa Bwana ili akuguse inahitajika bidii, inahitajika ujitoe, ujikane, ujikubali ya kwamba ninakwenda sasa kwa ajili ya kuguswa. Mguso wa Yesu ukikugusa, huo upofu ambao unatesa maisha yako, uchumi wako, kazi yako, biashara yako, leo utaondoka. Watoto ambao wanakutesa wanakuwa mkia tu shuleni, njoo, tunakuhitaji, ndio maana tunakuita. Jumapili ni siku nzuri, njoo saa 3 kamili asubuhi ukutane na mguso wa Mungu, ukutane na praise and worship, ukutane na neno la Mungu ambalo ndilo neno litakalokwenda kugusa wewe na kusababisha hicho ambacho kinatesa maisha yako kiondoke. Bwana Yesu asifiwe. Na utakuwa mzima. Tumshangilie Mungu kwa sababu leo tumeshinda kile ambacho kilikuwa kikitushinda. Leo mwenye nguvu ameingia kwenye maisha yetu. Kupitia mguso wa leo tunakwenda kumuona Yesu katika hali ya tofauti. Wacha niombe na wewe, nyoosha mkono wako juu, gusa mahali panapouma, gusa skrini yako, chochote unachosikia kufanya ndani yako, fanya kile kitu kwa imani. Wewe ambao unasema hata nikiombewa haya maji naamini nitapona, wewe unaosema naamini kabisa, nataka niombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa sababu ya mama huyu, baba huyu, kijana huyu, mtoto huyu, ndugu huyu ambaye amekata tamaa. Leo kwa mguso wako Kristo Yesu, tumekuona ukimgusa yule mtoto kwenye mji wa Naini, naye kijana alikuwa tayari amebebwa na watu kwa ajili ya kwenda kumzikwa, na kwa ajili tayari kaburi lilikuwa limeandaliwa, lakini kwa mguso wako ulishinda yale mauti, na kijana aliinuka tena akamkabidhi kwa mama yake. Nami natamka kwa sauti ya mguso ambao ulimgusa yule kijana, yoyote aliyolala kitandani yuko katika hali ya kufa, ndugu ameshamkatia tamaa, madaktari wamechoka, wamesema mrudisheni tu nyumbani, mnunulieni tu hizi dawa za kutuliza maumivu. Umekunywa hizo dawa lakini huoni uzima. Katika jina la Yesu natangaza uzima kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo. Natangaza uponyaji, natangaza uzima, natuma neno la mguso wa Kristo Yesu likakuguse hapo kitandani. Hicho kitu cha baridi kinachoingia ndio huo mguso ambao Kristo amekugusa. Unaweza kuchukua hatua ya imani kuinuka. Wewe ambaye umesema huu mguu tena ni wa kukatwa tu, na kuambia Yesu anaweza kuondoa na kuunga hiyo mifupa iliyo katika hali ya kukatika katika. Yesu atakwenda kuunga hiyo mifupa. Natamka kwa sauti ya Kristo Yesu, hiyo mifupa ikaumbike, hizo antena zikachomolewe katika jina la Yesu, na mguu ukawe mzima, matobo yakazibe yenyewe katika jina la Yesu. Huo usaha unaotoka kwenye hicho kidonda, natamka uzima katika jina la Yesu. Hicho kidonda kisichopona, natangaza uzima. Hilo jembe lililopiga kwenye huo mguu, natangaza hicho kidole kikapone kabisa.
katika jina la Yesu. Uzima ukaingie, uzima ukaingie, uzima ukaingie kwenye huo mguu, uzima ukaingie katika jina la Yesu. Natamka uzima, naomba huo mguu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hizo jointi za miguu zikapokee uzima katika jina la Yesu. Hilo tetemeko kwenye mikono yako, natamka nguvu, natamka nguvu kwenye hiyo mikono inayoshindwa kushika fedha, inayoshindwa kushika daftari, inayoshindwa kushika peni, katika jina la Yesu. Wewe mtoto ambaye huoni shuleni, wewe mama ambaye una mtoto ambaye haoni shule, mlete kanisani Jumapili katika jina la Yesu. Natamka wewe mtoto kuona tena katika jina la Yesu. Natuma neno la uzima kwa uponyaji kule uliko, kule Sumbawanga katika jina la Yesu. Natuma kule Sengerema katika jina la Yesu. Pokea ukombozi na uzima. Pesa zako ambazo ulikuwa uzipokee zimekwamishwa, leo nafungua huo mlango uliofungwa, ukazipokee hizo pesa, na umkumbuke Mungu katika fungu la kumi, umkumbuke Mungu katika kumtolea katika jina la Yesu. Mungu akakufungulie hiyo kesi inayokuendesha, ninaifuta katika jina la Yesu. Madawa yote ninayachoma moto, na wewe ukainuke ukawe mzima na mshindi, gereza likakuondokee katika jina la Yesu. Roho ya gereza ikakukimbia na kukuacha katika jina la Yesu. Sante Yesu kwa mguso wako, sante Yesu kwa ukombozi. Wewe ambaye ulikuwa huwezi kula chakula, sasa anza kula. Wewe ambaye meno kinywa kilikuwa kinakataa kufunguka, fungua hicho kinywa na ule chakula katika jina la Yesu. Mwenye vidonda vya tumbo, pokea ukombozi kwa damu ya Yesu. Amani ya Kristo iwe pamoja na wewe. Unaweza kunipigia simu 0715033033 ukanishuhudia kwa ajili ya kufurahi pamoja na wewe, tukimfurahia Mungu kwa ajili ya uzima na ukombozi, na sisi tumtukuze Mungu kwa yale ambayo alikutendea. Katika jina la Yesu, pokea uzima na ukombozi nyumbani mwako. Amen.
Amen.